Karibu mtazamaji wa Riyadh TV Online ZNZ katika kipindi chako mwanana na murwa kabisa cha Kumbuka Tujifunze. Tupo maeneo ya Mkwajuni, mkoa wa Kaskazini Unguja. Tupo kwa ajili ya kukunufaisha na kukuelimisha wewe mtazamaji wangu wa Riyadh TV Online ZNZ. Mimi naitwa mtangazaji wako mpendwa kabisa Hamad Bakari, ukiniita HB hujakosea, umejivunia maksi nyingi kwa ajili ya kutamka HB. Nikukumbushe labda kwamba Zaid bin Thabit ni miongoni mwa masahaba ambao walikuwa wamebeba jukumu la kuandika wahai ambao ulikuwa unatoka kwa mtume, wahai wa Qur'ani, wahai ambao kuwa Jibril alikuwa akipokea kutoka kwa Mwenyezi Mungu kumletea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hususan wahai wa Qur'an. Sahaba huyu Zaid bin Thabit yeye alikuwa na jukumu hilo la kuandika wahai wa Qur'ani. Qur'ani wakati inashushwa anaipokea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi sahaba wetu huyu alikuwa akichukua jukumu hilo kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa hajui kuandika wala kusoma. Kwa hiyo Zaid bin Thabit akalibeba jukumu hilo la kuandika Qur'ani. Kwa hiyo nimekumbuka, lakini nimekufunza na wewe kwamba Zaid bin Thabit ndo sahaba pekee ambaye alikuwa akiandika wahai kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hususan wahai wa Qur'ani. Nimekumbuka na umejifunza. Twende katika swali letu la leo. Vile vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuhusia kutuambia kwamba asali ni tiba, lakini pia ni chakula kizuri kwa binadamu, kinaweza kikakusababisha wewe ukawa na afya njema na tukufu iliyotukuka. Leo nakwambia kwamba ama nakuuliza hivi, asali katika Qur'ani imetajwa mara moja. Asali ambayo kwa ni dawa lakini ni tiba kwa anayetumia vilivyo. Je, asali imetajwa katika sura gani? Hilo ndo swali langu la leo. Asali, unitajie asali imetajwa katika sura gani? Mimi nimeshakwambia imetajwa mara moja tu katika Qur'ani. Sura gani imetaja asali? Mimi sina la ziada, tuingie mtaani maeneo ya Mkwajuni huku tupate majibu kutoka huku. Tutapata mengi mazuri kutoka huku. Ukiwa na mimi Hamad Bakari HB, nyuma ya kamera yupo Maua Maalim leo. Anasababisha, anatengeneza setup. Mimi napendeza na unanufaika. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Mambo vipi?
Safi.
Unaitwa ngapi?
Naitwa Mudathir.
Unaitwa ngapi?
Eh? Naitwa ngapi kivipi?
Unaitwa nani? Nani unaitwa?
Mudathir, shama naitwa Mudathir.
Mudathir, unajishughulisha na nini hapa?
Najulisha za kucheza kompyuta kwa bana CD.
Bana CD. Hapa tulipo panaitwaje?
Eh? Tupo Mkwajuni njia Matemwe.
Mkwajuni njia Matemwe.
Eh.
Mtazamaji wa Riyadh TV Online ZNZ, leo tumepata fursa ya kuingia maeneo ya Mkwajuni. Hapa tulipo tupo katika maeneo ya Mkwajuni njia ya Matemwe. Mudathir, katika Qur'ani chakula cha asali kimetajwa mara moja katika Qur'ani tukufu. Nataka unitajie asali imetajwa katika sura gani?
Hiyo ndio kasheshe sasa.
Eh?
Sielewi hiyo.
Uelewi?
Eh.
Hata kidogo?
Hata kidogo.
Upo tayari kujifunza?
Ehe.
Upo tayari kujifunza kupitia Riyadh TV?
Ndio.
Basi tujifunze inshallah ili tuweze kutambua mambo mengi yanayohusu dini yetu ya Kiislamu inshallah.
Ehe, hana mimi.
Ndio nitakufunza wewe kwanza, upo tayari wewe mwenyewe kufunzwa? Upo tayari?
Nipo tayari.
Inshallah basi usijali, nitakuelekeza.
Hapo.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Habari za leo?
Salama sana kabisa.
Mambo yanaendaje?
Shwari kabisa.
Naona upo hapa na harakati za mitaani kidogo.
Sana kabisa.
Unaitwa nani jina lako?
Jina mimi naitwa Shabani Hasani Hamza Usi, mzaliwa Shindoni tumbo moja.
Shabani Hamza Mcha.
Shabani Hasani Hamza Usi.
Jamaa kataja na la kanini nasabu yake yote nzima. Asante sana bwana.
Inshallah sana bwana.
Bwana, mimi nataka inshallah nataka unitajie asali. Ni chakula ambacho kimetajwa katika Qur'ani na kina tiba nyingi tu, isipokuwa haiwezi kutibu kifo. Yaani ikifikia muda wa kufa huwezi kutumia asali kwamba usife, utakufa tu. Asa asali imetajwa mara moja tu katika Qur'ani tukufu. Nataka unitajie imetajwa katika sura gani?
Imetajwa katika sura gani? Bado sijaipata hiyo.
Hujafahamu swali au hujui imetajwa katika sura gani?
Bado sijaipata.
Upo tayari kujifunza?
Niko tayari kujifunza.
Basi tujifunze kupitia Riyadh ili tuweze kutambua masuala mengi yanayohusu dini yetu ya Kiislamu inshallah.
Inshallah. Sasa hamna tatizo.
Asante sana, nikushukuru.
Inshallah. Jazakallahu khairi.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam pia.
Safi, mambo vipi?
Fresh za huko.
Fresh bwana, unaitwa nani?
Mimi naitwa Adam Mati kutoka Mkwajuni Kipangani hapa.
Adam Mati kutoka Mkwajuni Kipangani. Inaonekana gym iko vizuri kidogo.
Eh.
Unapiga piga gym?
Eh.
Fresh, asante. Vizuri asiopige gym kwa sababu vijana siku hizi mara nakukaba njiani nini, lakini akikona cha kifua kidogo sio kama HB inaonekana hapa kidogo nitapigika.
Kwa sababu unajua wakikuzonga na kwa pengine umepitia pitia kifano ngumi ngumi, unaweza kujitetea moja mbili tatu, ukatafuta safari ukenda.
Ukawaisha.
Ukawaisha kama kawaida.
Nakukubali bwana, vizuri sana.
Poa.
Bwana, asali nataka uniambie, asali imetajwa mara moja katika Qur'ani tukufu. Hasa nataka unitajie imetajwa katika sura gani asali?
Mimi kusema ukweli bosi wangu, hayo mambo ya kikuruani kusema ukweli kidogo nimekimbia mapema.
Lakini muda si upo bado?
Muda upo, lakini ndo unajua sengine wahuni wahuni.
Hakuna muhuni bwana. Mimi naamini wewe si muhuni mpaka tukakukuta, tukakuita hapa Riyadh TV, ukaitika, tukakuuliza, ukakubali kujibu. Wewe sio muhuni, isipokuwa tu pengine umezongeka.
Kwa sababu unajua vipi? Mimi kusema ukweli ni vile vile ni mwanaharakati wa za kibinadamu, kuwa kwamba kupita hapa na pale, kwenda huku na huku.
Haki za binadamu,
Si unajua tena, si binadamu ni maisha tu ambayo wametuzonga, lakini tunaweza kuzeeka mapema wakati ni vijana wadogo sana kutokana na maisha.
mwanaharakati wa haki za binadamu kutoka Mkwajuni hapa, lakini kidogo masala ya Qur'ani amesema kidogo yamemzonga. Upo tayari kujifunza mwanaharakati?
Mimi niko tayari kwa sababu na mimi nataka nitafute nini elimu. Nikishatafuta elimu tajua maana nyingi zilizo ndani yake.
Inshallah bwana, nimefurahi sana kusikia hivyo, lakini pia nimefurahi kuona kwamba upo tayari kujifunza inshallah kupitia Riyadh TV. Asante sana bwana.
Kwa hiyo asante sana, karibuni sana hapa petu Mkwajuni.
Asante sana bwana. Bwana, nikitaka kupiga jimu unaweza kuja kunifundisha?
We mwenyewe tu muda wowote.
Nataka na six part zile.
We mwenyewe ukitaka za hivi, ukitaka za hivi, zote zipo.
Jamaa jamaa. Asante bwana.
Poa poa baba.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Mambo vipi?
Mambo poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Mawazo Juma Haji.
Mawazo Juma Haji. Panaitwaje hapa?
Hapa panaitwa Maskani Magogo.
Maskani Magogo. Mmegewa kisu mtazamaji wa Riyadh TV Online ZNZ kutoka hapa Maskani Magogo. Jamaa amenizawadia kisu kutokana na suti yangu na kuja kuwatembelea katika maskani yao. Bwana, asali ni moja ya vyakula ambavyo vimetajwa katika Qur'ani na lakini pia ni tiba na inaweza kutibu mambo tofauti tofauti. Na katika Qur'ani asali hiyo imetajwa mara moja tu Qur'ani nzima. Mimi nataka uniambie asali imetajwa katika sura gani? Ikitokezea kupata swali langu inshallah na zawadi hapa nilipo na kutunza, naambie asali imetajwa katika sura gani?
Asali imetajwa katika surati Namli.
Katika sura An-Naml. Uhakika?
Uhakika ndio.
Bwana wewe. Upo tayari kujifunza?
Niko tayari kujifunza.
Basi tujifunze dini kwa mara nyingine tena zaidi na zaidi ili tuweze kutambua masala ya dini yetu ya Kiislamu.
Inshallah.
Okay, shukrani. Asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Habari za leo?
Safi mbona?
Unaitwa nani?
Adamu.
Adam, ni wenyeji wa hapa? Panaitwaje hapa?
Hapa panaitwa Kibuyuni.
Kibuyuni. Kibuyuni Mkwajuni au Mkwajuni Kibuyuni?
Mkwajuni Kibuyuni.
Mkwajuni Kibuyuni. Bwana, nina swali la dini hapa, lakini kwanza zuia hii. Inaitwa shilingi ngapi?
Hii buku tano hii.
Kutano, 5,000 Tanzania mane. Bwana, hiyo mimi nakuuliza swali, ukipata inshallah hiyo 5,000 ya kwako. Swali langu linasema hivi. Asali ni moja ya vyakula ambavyo vimetajwa katika Qur'ani kwamba ni tiba, lakini pia imetajwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba inaweza kutibu matatizo mbalimbali ukiachana na kifo, lakini matatizo mengine mengi inatibu asali. Na imetajwa mara moja tu asali katika Qur'ani yote nzima. Je, imetajwa katika sura gani?
Ah, sura mwanangu umechemsha, sielewi hapo.
Uelewi?
Ehe.
Bwana wewe.
Ehe.
Kwa 5,000 yangu nirudi nayo mjini.
Ah, 5,000 yako utachukua mwenyewe.
Upo tayari kujifunza lakini?
Ah, ni sana ikiwa wapo walimu.
Basi inshallah tujifunze, na mimi nitakuwa mwalimu wako leo. Nyuma ya kamera nitakufunza inshallah ili uweze kuelewa hiyo asali imetajwa katika sura gani inshallah.
Poa poa sana.
Upo tayari? Lakini V na V mkubwa nani?
Ah, mwanangu mbona nipa mtihani hapo.
V na V mkubwa nani?
Mkubwa ve.
Mkubwa V.
Ehe.
Asante bwana.
Poa.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Habari za leo?
Alhamdulillah.
Unaitwa nani mzee wangu?
Muhammad Omar Haji.
Muhammad Omar Haji, ni mwenyeji wa eneo hili?
Naam.
Unajishughulisha na nini hapa?
Biashara.
Biashara ya mikate.
Kulima.
Mkulima. Hapa tulipo panaitwaje?
Hapa kijiji cha Kibuni.
Kibuyuni. Kuna swali nataka nikuulize inshallah. Ukifanikiwa kupata hilo swali inshallah nina zawadi ya shilingi 5,000 taslim. Nitakuzawadiwa, itakuwa ya kwako kulipata hilo swali langu la dini inshallah.
Inshallah.
Swali nasema hivi, asali ni moja ya vyakula ambavyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituambia kwamba ni tiba kwamba ataitumia na inaweza kutibu maradhi mingi ukitoa umauti. Na katika Qur'ani asali imetajwa mara moja tu. Nataka unitajie imetajwa katika sura gani asali?
Surati Nur.
Suratu Nuh.
Surati Nur. Naam. Nur, Nur, Nur.
Nur.
Naam.
Eh bwana.
Naam, bila shaka.
Uhakika?
Naam.
Upo tayari kujifunza?
Niko tayari.
Basi inshallah tujifunze zaidi na zaidi masala ya dini, naamini unaijua, lakini ikitokezea fursa nyingine tuzidi kujifunza dini ili tuweze kuelewa mambo mengi yanayohusu dini yetu ya Kiislamu inshallah. Naamini huu si mwanzo wala si mwisho, isipokuwa tupo katikati ya kuendeleza masala ya dini yetu ya Kiislamu.
Inshallah.
Okay, asante, shukrani, nikushukuru.
Jazakallah.
Asalamu alaykum alhabib.
Alaikum salam.
Habari zako?
Safi.
Mzima.
Mzima.
Unaitwa nani?
Haji Pani Machano.
Haji Pandu Machano. Ni mwenyeji wa eneo gani hapa Mkwajuni?
Kibuyuni hapa.
Kibuyuni. Unajishughulisha na nini hapa Kibuyuni?
Mimi najishughulisha na kama magari ya ng'ombe hivi. Nda ng'ambo narudi nakamata watu wa vigongo.
Ng'ambo station au wapi?
Ng'ambo yeye huko. Ng'ambo kubondeni huko kuchukua mchanga.
Ah, mnachukua mchanga nye?
Ah.
Sasa chukua mchanga sababu ya vigongo.
Amechukua mchanga nitakao kundo kazi yetu atiyo. Lazima tuchukue michanga.
Kuna vibali serikali wanatoa, inabidi upatiwe kibali alafu ndo ufanye kazi yako, au vipi?
Lakini sisi huko hajakiwa vibali.
Basi inshallah tufuatilie ili tuweze kupata vibali.
Poa.
Swali langu linasema hivi. Asali ni moja ya chakula ambacho Bwana Mtume ametuhusia kwamba tukitumie kwa sana, kwa sababu ni tiba na inaweza kutibu matatizo mengi katika mwili wa binadamu, ukiacha kifo. Maanake asali ina uwezo wa kutibu tatizo lote katika mwili. Katika Qur'ani asali imetajwa mara moja tu Qur'ani nzima. Hem, niambie imetajwa katika sura gani?
Kwenye sura mimi naona kama sijui.
Hujui? Madrasa umepita?
Mmepita.
Unajua japo sura mbili?
Kama sura mbili nilifahamu fahamu hivi.
Unajua sura gani na sura gani?
Kuna binafsi naijua, kul Allahu naijua.
Za kuswalia hizo.
Za kuswalia pia naizijua hizo.
Ndio hizo ulizozitaja unazitaja kwa sababu ndio una ukiswali unasoma hizo.
Aha.
Upo tayari kujifunza?
Kwa hapa
Popote pale kama hapa au nje ya hapa.
kujifunza jomo chuoni mimi ndo nakwenda najifunza funza siku moja moja nakwenda.
Lakini unapata mafunzo vizuri.
Aha.
Basi tujifunze kupitia Riyadh TV Online ZNZ ili tuweze kunufaika na masala ya dini yetu ya Kiislamu. Upo tayari kujifunza kupitia Riyadh?
Kwa hapa sipo tayari.
Kwa hapa hupo tayari? Mpaka wapi?
Ja vile tuwe kama ja vyuoni wapi?
Ja maana yake nini ja?
Ja jama kama kutupa mataka.
Hasa wanaambia ja vile manake taka zile au?
Ndo liko jani. Jamo vyuoni.
Ja umo vyuoni manake majaa ya vyuoni.
Kwa Kiswahili chetu tunatumia hivyo. Kama chuoni, lakini kwa Kiswahili chetu tunatumia kama hivyo ja.
Mtazamaji wa Riyadh TV Online ZNZ, Kiswahili cha Mkwajuni hicho.
Kiswahili changu kwa juu kama hicho.
Yaani kidogo ilikuwa mambo yamepita kushoto, ja nilifikiri ndo lile jalala ambalo kama nimeelezea, lakini nashukuru jamaa anambia ja ndo kama mfano kule, kule wapi, kule wapi, vile kama wapi, veje ndo vipi, kwa sababu uko nyuma huko nilikopita huko kwa mtu kanambia, kaniuliza vewe nkona wapi wewe ve, maana ina maana gani ve?
Kiswahili cha kwetu hicho. Ve manake yule bwana mkubwa ve yule si mtu mzuri yule.
Si mtu mzuri ve. Vewe hunajua dini wewe.
Hujui dini.
Kwa nikisema ve ndo ve.
Yeye.
Vewe hunajua dini ve.
Kama yule ve yule bwana mtumba kweli yule kama hivyo.
Ve nikushukuru ve.
Kama hivyo.
Asante sana.
Poa.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Ve unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Ishaka Jumali.
Ishaka Jumali, ni mwenyeji wa hapa
Ni mwenyeji wa Mkwajuni Kibuyuni.
Mkwajuni Kibuyuni. Unajishughulisha na nini hapa Mkwajuni Kibuyuni?
Mkwajuni Kibuyuni najishughulisha na fani moja tu ambayo kwamba inaitwa electrical installation au kwa jina la Kiswahili ni fani ya umeme.
Unajishughulisha na fani ya umeme, electrical installation, masala ya kuchokora chokora ma transformers. Asante bwana, Mungu akujalie kheri, ufanikiwe uweze kuwasaidia wanamkwajuni wenzako. Mimi jina langu naitwa Hamad Bakari, ukiniita HB unapata credit nyingi sana kupitia Riyadh TV Online ZNZ. Mimi nataka uniambie asali. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuambia kwamba asali ni tiba kwa atakayetumia kwa ajili ya tiba, na na uwezo wa kuponya matatizo mingi ukiacha kifo. Ikifika siku yako ya kufa, huwezi kupona kwa kutumia asali, lakini matatizo mengine mingi unaweza kujitibu kupitia asali. Katika Qur'ani asali hiyo hiyo imetajwa mara moja tu Qur'ani yote nzima. Je, imetajwa katika sura gani asali?
Kama sijasahau asali imetaja sijui kama katika Suratul Naml ama katika Suratul Nisa kama hivi, lakini sina hakika zaidi.
Suratul Namli au Suratul Nisai?
Kama hivi.
Suratul Nisai unajua inazungumzia nini?
Suratul Nisa inazungumzia masuala ya wanawake zaidi.
Anasema kwamba Suratul Namli au Suratul Nisai ndio kule kumetajwa chakula chenye ladha ambacho kitapatikana siku ya watakaobahatika kuingia peponi. Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie miongoni mwetu na sisi tuwe tumeingia huko katika pepo ya Mwenyezi Mungu, tukapate kinywaji kizuri cha asali. Lakini anasema yeye kwamba huko ndo kunakopatikana. Ustazi, upo tayari kujifunza?
Nipo tayari kujifunza inshallah.
Basi tujifunze kupitia Riyadh, kwa sababu Riyadh tunakukumbusha ili uelimishe umma, tunakufikishia ilmu uelimishe umma. Upo tayari kuelimisha umma watu wa Mkwajuni?
Tupo tayari kuwafikishia elimu watu wa Mkwajuni kupitia Riyadh.
Riyadh. Inshallah, asante sana, nikushukuru.
Okay, inshallah.
Asalamu alaykum.
Alaikum salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Habari za leo mzee?
Nzuri sana, swafi tu.
Kwema. Kwa jina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Vuai Ali Ali.
Vuai Ali Ali. Unapotaja Vuai unamkumbusha mdogo wangu fulani fulani kule maeneo ya Fundo Wete Pemba. Namkumbuka sana kule kuna jamaa anaitwa Vuai. Unajishughulisha na nini hapa?
Kwa kipindi hichi najishughulisha na biashara ya samaki.
Jishughulisha na biashara ya samaki. Samaki naweza kupata japo moja kwenda kukanga.
Sasa hivi nishamaliza kuuza.
Inshallah Mungu ajalie kheri na kesho muda kama huo ushamaliza saa 4 5 ushamaliza inshallah.
Amina.
Mzee, tunajua kwamba asali ni moja kati ya chakula ama kinywaji ambacho Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba tukitumie kwa sana, kwa sababu ni tiba na ina uwezo wa kutusaidia matatizo mengi katika mwili wetu, na inaweza kutibu kila aina ya tatizo pindipo ukila kwa kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asali hiyo hiyo imetajwa mara moja tu katika Qur'ani tukufu. Hebu niambie imetajwa katika sura gani asali?
Kusema kweli, sura iliyotaja hiyo asali sijui.
Wewe jui.
Yeah.
Lakini upo tayari kujifunza?
Niko tayari.
Basi tujifunze kupitia Riyadh TV Online ZNZ ili tuweze kunufaika na masala ya dini ya Kiislamu, kwa sababu Riyadh TV Online ZNZ ipo kwa ajili ya wanajamii na kuielimisha jamii ili kuhakikisha kwamba ndani ya jamii hiyo hiyo kunapatikana watu ambao watakuwa na mrengo chanya kwa ajili ya maendeleo ya Uislamu wetu inshallah.
Sawa sawa, hapana tabu.
Upo tayari kuwafikishia jamii ya elimu?
Tayari. Tuko tayari kuwafikia jamii elimu, kuwafikishia jamii elimu.
Inshallah. Asante sana, nikushukuru.
Inshallah, inshallah. Asante sana.
Bila shaka mtazamaji wa Riyadh TV Online ZNZ umepata kunufaika, lakini pia umeelimika kutokana na kile ambacho tulikiwakilisha leo maeneo ya Mkwajuni, mkoa wa Kaskazini Unguja. Nilipeleka swali mtangazaji wako HB kutoka Riyadh TV Online ZNZ. Swali langu lilikuwa linasema kwamba asali katika Qur'ani imetajwa mara moja tu. Je, ndugu yangu, asali imetajwa katika sura gani? Hiyo ndio ilikuwa swali langu la leo, na nilipeleka mtaani, nilipelekwa kwa wanamkwajuni wanijibie. Wakajaribu kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, wako waliobahatisha, lakini haikuwa riski kwao kupata, lakini pia haikuwa bahati, naweza kusema hivyo. Mimi naitwa Ahmad Bakari, acha nikupatie jawabu sahihi ya swali letu lile. Asali, ndugu yangu Muislamu, katika Qur'ani imetajwa mara moja katika Suratu Muhammadi. Suratu Muhammadi pale katika aya ya 15 ndio kuna neno asali imetajwa pale katika Suratu Muhammadi aya ya 15. Hilo ndio lilikuwa jibu sahihi. Mimi sina la ziada wala sina la zaidi. Kufikia hapa nimefikia tamati ya kipindi hichi kwa siku nzima ya leo. Nyuma kamera yupo fundi wangu kama kawaida wa leo hii.
Maua Maalim ananitengenezea setup nzuri, napata kuonekana na watazamaji wa Riyadh TV Online ZNZ. Hadi wakati mwingine, panapo majaliwa, inshallah, kwa heri ya kuonana. Endelea kufuatilia Riyadh TV Online ZNZ upate kuelimika zaidi.